Ona mambo. Mambo. Eh, amki. Mambo. Mambo. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ako sawa na anaongea. Ona mambo. Ona. Mambo. Unaitwa nani? Ako sawa na ataamka. Baby girl. Baby girl. Baby girl. Mzee anaweza kuwa, mtoto anaweza kuwa huyu mzee kweli. Juu hata hawakuongea na hakuwa ameniambia anything kuhusu huyu mtoto. Haongei, haamki. Ona mambo. Pants zake ziko sawa. Sasa naweza msaidia aje? Karibu.
Yasmin, unajua niliona huwezi kaa hapa bila kitu.
Hmm? Mhm.
Ndio nakunywa juice. Sasa hiyo ndio juice.
Oh, asante.
Lakini nimepata kama umesimama.
Nilikuwa nakufungulia mlango.
Ulikuwa unanifungulia mlango.
Eh, yeah.
Are you sure? Ama umenikuja kunizorora?
Hapana.
Mm.
Eh.
Umeongea hapa na huyu?
Ah.
Hamjaongea?
Eh.
Sasa unaweza jiserve ama unataka nikuserve?
Si nyumba ni yako, so wewe ndio unafaa kuniserve kwa sababu mimi ni mgeni.
Nitakuserve. Ile umeniongelesha ni matamu sana mpaka nikuserve. Ilikuwa mazuri zaidi, nikafurahia. Hii yote ni yako.
Asante.
Karibu sana. Lakini nataka uniambie kitu kimoja. Si nilikwambia mimi nilikuwa military officer na nilikuwa katika intelligence.
Nakumbuka uliniambia.
Okay. Kunywa. Kunywa kwanza. Nikiwa intelligent kuna ile mambo nilikuwanga natafuta, tukienda pahali niko sure. Hata nilikuwanga naongoza. Kwa nini unaangalia huyo sana?
Hakuna. Na haukuwa umeniambia anything kuhusu mtoto.
Ndio nilikuwa nakuambia unaweza pata hata mke utafanya nini. Ukipata mtu mwingine utafanya, lakini ukanijibu. Sasa huyu utamjua tu. Nimekuja nikapata unachungulia sana huyu.
Okay, anakaa mtoto mpoa na anakaa na maneno, but haukuwa umeniambia anything kuhusu huyo mtoto.
Nilikwambia unaweza pata hata mke wangu akiwa utafanya nini, ukaniambia utaona vile utaongea. Ukipata anybody else utaona vile utajitetea. Ulikuwa umeniambia hivyo.
Oh.
Ndio sasa nilikuwa na confidence na kuja na wewe.
Sasa na uliniambia una mke, huyu ni wako ama?
Huyu ni mjukuu wangu? Yeah, ni mjukuu wangu. Hana shida.
Na ako mzima?
Ni mzima.
Hana ugonjwa, hana nini?
Ni mzima isipokuwa no, kuna wakati alikuwa ameenda kwa shosho yake. Unajua climate change, unaona? Climate change, lakini ameshughulikiwa na daktari. Kwa hivyo atakuwa poa tu.
Oh, iko sawa.
Atakuwa poa. Uliniambia tu jina moja Yasmin. Hukuniambia ya pili.
Eh, naitwa Yasmin Mohamed.
Yasmin, oh, Mohamed ni ya baba. Okay. Na uliniambia unakaa mtaa gani?
South C.
Oh, nilikuwa nataka ni make sure nione kama unaweza badilisha. Na uliniambia ati mnakaa na?
Nakaa peke yangu.
Una job?
Nafanya kazi town.
Okay. Unajilisha?
Eh.
Hakuna mtu anakaa kwako? Una boyfriends?
Si, sasa mzee naweza kuwa na boyfriend na nimekutafuta wewe.
Na nani huyo alikupatia ni namba yangu?
Sasa mwenye alinipea namba haimati.
Unajua hujanielezea mzuri.
Si ndio huyu mimi hapa.
Inamata. Inamata kwangu inamata, nimeona kama ni is he a friend or is he an enemy?
Alikuwa friend yako.
Alikuwa friend yangu.
Yeah.
A she or a he?
Ahi.
A he. Alikuwa friend yangu.
Asi alikuwa ni friend yako mpaka sahi.
No. Okay. Sasa kuna njia ulipata hiyo.
Kupata namba yako.
Hiyo namba.
Nilimuomba yeye.
Ukamwomba tu hiyo na akakupatia.
Juu alikuwa close friend yako, so yeah, nikajua haizi kosa hiyo namba.
How did you go about it?
I was so cool with it 'cause I wanted it.
Aya. Kitu inaniambia tu maybe I'm not safe with you.
Saa mzee tulishaongea na kila kitu ikakuwa sawa, then tukameet and then we talked. Na hakukuwa na mistake yoyote, so sioni kitu ya kukubabaisha hapo.
Okay. Okay. Umegusako mjukuu wangu, umeona vile anaendelea?
Mjukuu wako ako sawa.
Juu alikuwa amepata injection. Nafikiri hiyo ndio imemchukua sana.
What if nikimwangalia? 'Cause na nilifanya nurse.
Okay. Alafu umemkagua kiasi ama?
Bado sijamkagua.
Bado hujamkagua? Ulikuwa unataka umkague?
Nilikuwa nataka ruhusa yako nimkague.
Na kama amepata injection nyingine?
So hapo sijui juu sasa
Kuna kitu naweza advice kama tayari amepata injection na daktari mwingine?
maybe naweza jua injection ama injection ilikuwa yenye si ya the disease ako nayo.
Ingawa sikuwa nataka kumgusa sana. Temperature yake iko aje?
Iko sawa.
Iko sawa. Kwa hivyo atakuwa sawa. Si hivyo ndio namaanisha?
Eh,
Ya, atakuwa sawa. Nyingine?
hakuna ingine.
Sasa relax, kunywa soda yako poa. Ingine iko pale. Ukitaka jiongezee. Lakini chochote unaona hapa akifanya nini?
Kibaki hapa.
Kibaki hapa, si ndio?
Eh.
Kama nitakuhitaji kuja kuniangalilia, sisi kuna namba yako.
Eh.
Niko namba yako. Kwa hivyo relax, alafu utaniambia vile kutakuwa.
Sawa.
Sawa.
Huyu mtoto bado nashangaa tu kama ako sawa ama hayuko sawa. Baby girl. Baby girl. Huyu mzee anajiona mjanja sana. Ameniambia hana mtoto na ako na mtoto.
Sikukwambia umguse.
Si, nilikuwa naekelea kikombe pale niongeze juice.
Ulikuwa unaongoza juice.
Eh.
Unajua ni nini? Tangu nimpeleke kwa daktari akamdunga sindano, hajaamka vile.
Hajaamka?
Hajaamka. Sasa ukiwa mnasi, ningetaka kwanza unikagulie. Uone ile shindano alidungwa ilikuwa sawa ama iko na nguvu zaidi kuliko damu yake ama ni namna gani. Alafu ibaki hivyo. Chochote utaona hapa kile utani advice ufanye nini? Uni advice na kibaki hapo, niambie cha kufanya na yeye. Lakini kama kitatoka nje, si unajua mimi ni military. Si unajua siwezi kosa moto hapa. Sasa sitataka kujua alikuwa Yasmin. Nitaona kama ni Yasmin mwingine. Sawa? Sasa hebu niangalie, alafu kile utapata kikae na mimi na wewe.
Haina shida mzee.
Yeah.
Mzee ako sawa, hana joto sana na pulse zake bado zinapiga, ziko sawa, zinapiga normally.
Na kwa nini hawezi amka?
Maybe anataka tu arrest, na umwangalie pia.
Mwangalie pia.
Eh, umwangalie sana.
Okay.
Ama kuna kitu yote ulimfanya?
Hapana. Jinsi wakati tu nimpeleka kwa daktari, si nilikwambia alikuwa kwa shosho yake. Sasa mimi nilikuwa naona ni climate change ama amepata hiyo tu climate change vile inakuanga, unakuwa kwa hii climate ukikuja kwa hii mwili ina react. Kwa hivyo nilikuwa naona ni kitu kama hivyo, na ndio nikampeleka kwa daktari akamdunga shindano, lakini sijaona improvement. Lakini kama we ni nurse na umeniambia kwa sawa atakuwa sawa, it's okay. Lakini tena nirudie, chochote ambacho umepata hapa, umeona, kifanye nini?
Kibaki hapa.
Kibaki hapa.
Hiyo ni guarantee mzee, usijali.
Ni guarantee? Sawa sawa. Mi nataka nifike tu hapa kidogo, alafu sina narudi.
Haina shida.
Narudi. Wewe feel at home, nimekuamini, umekuwa mpoa, umeniongelesha vyema na kutrust.
Asante sana.
Sawa. Narudi.
Haina shida. Halo, Hawa, huyo mzee ametoka, unaweza kuja. Haina shida. Baby girl. Hope ako poa.
Ikiwa mzee siku amekudhuru. Na hawa naye kweni. Mpaka sasa hivi anapanda stairs. Karibu. Hebu nitoke tu sasa. Ameenda sasa amepigiwa simu.
Shika nini? Hapa ndo nakaa.
Na hii hapa ndio nakaa. Ndio huyo huyo mtoto.
Ndio huyu nani? Chelsea.
Chelsea.
Ako sawa kweli?
Chelsea. Huyu anafaa tumbebe.
Ndio.
Anafaa tumbebe tuchomoke na yeye. Ameenda wapi? Ama nijifiche hapa ni?
Amepigiwa tu simu akatoka.
Nijifiche hapa akirudi tumpeleke hapa.
Amesema narudi.
Lakini sidhani anaweza rudi saa hii.
Amesema ameenda wapi?
Amepigiwa tu simu.
Oh, ametoka.
Eh, ametoka.
Tukiweka wapi kamera?
Hapo na pale.
Hapo tu peke yake.
Eh, na hapo mbele.
Kuna mbele.
Ndio.
Sasa tufanye aje? Si tubebe huyu tuende tu. Kabla mzee hajatupata.
Tubebe tutoke na yeye. Tuende. Sijui. Acha, acha. Lakini mzee amemfanya nini?
Hajaniambia anything.
Hii ni yako.
Hebu angalia kama kuna kitu anything hapo.
Eh.
Nini ingine? Twende, twende. Oh,
Cheki, twende, twende. Cheki. Hebu ngoja. Nini? Patia security huyo.
sawa, sawa.
Angalia, angalia. Sijui. Huyu tunaweza mwacha hapa matoke naye. Angalia ukikuja.
Na in case lakini
Ngoja nipatiane huyu ashike nini?
Hebu patiana huyo basi. Tukuacha hapa ama
in case akikuja apate mtoto hayuko na akikosa mtoto atafikiri ni mimi.
Sasa na akimkosa, by the way, akikosa huyo atafikiria huyu ndio amemnini.
tukumize, tukugonge.
Nianguke, akikuja apate ni kama accident.
Tumgonge afure, unacheki.
Eh.
Tugonge fure akikuja hapo seme kuna watu wamekuja kukuvamia.
Haina shida.
Kai, nakubali.
Unakubali?
Sasa si tuna assume tu.
Tuchape.
Wewe.
Sasa tutafanya aje?
Ama tuende tu na yeye.
Lakini tuende tu naye basi.
What if mnigonge tu as if ni faint, then itakuwa like accident.
Ama ujifanye tumefaint.
Jifanye tu akikuja wewe jifanye tu umefaint.
Tu bado unataka kushika huyu mzee.
Akinipata nimefaint ndio atakuja afikiri ni accident. Then nitamwambia mimi niliona blackout.
Oh, shika. Shika simu yako.
Ama tuende tu na yeye. Huyu mzee anaweza kufanyia kitu mbaya.
Alikubaya hadi soda. Si tubebe hadi.
Huwezi jua kitu ameweka ndani. Ama tuende naye. Si ametoka naye kwa duka direct.
Eh,
Hawa, hii ni zawadi yako. Ati, hebu onja. Ama utaonja ufaint.
Aje uko sure hajaweka kitu?
naweza faint. Aje mimi ndio hadi nimefungua.
Oh.
Ama mjifiche.
So tufanye hivi. Ama nijifiche hapa ndani.
Mjifiche akinipata nimefaint then mshike.
Unataka kushika huo mzai?
Mimi natamani sana kumshika. Ama tufanye hivi, acha tushughulikie Chelsea, tumpeleke kama ni OC ama tumpeleke kwa nyumba tumgande gande kidogo, first aid kidogo.
Fanya first aid eh.
Ndio nini, si ndio?
So wewe itabidi huyu amebaki akijifanya amefaint.
Akibaki hapa atafanyiwa kitu mbaya. Twende tu na yeye, anaweza mfanyia kitu mbaya.
Huyo mzee anaweza mnini?
Wewe hujui kitu amempangia, hata pengine ameendea vitu zingine kwa duka huko. Huwezi jua.
Okay.
Hiyo kamera umesema umeweka wapi?
Twendeni basi.
Ndio hapo.
Oh, kuna ingine mmeweka huko, hebu acha tuchukue.
Ukaficha. Ndio ingine, chukua yenye iko hapo juu. Hiyo achana, hiyo achana nayo. Achana nayo for the acha moja.
Acha moja.
Na hako umekaficha.
Si unasikia alisema yeye ni military.